Hayo huko ofisi ya mkoa Tunguu wakati akitoa elimu ya haki za binadamu kwa maafisa waandamizi kwa lengo la kujiwekea uwezo katika utekelezaji mzuri majukumu yao ya kila siku. Amesema ingawa serikali imechukua juhudi ya kuanzisha tume hiyo, lakini bado wananchi walio wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na dhana na majukumu ya tume hiyo. Hivyo wameona ipo haja kuendelea kutoa elimu hiyo kwa watendaji na kuwafikia wananchi kupitia vyombo vya habari ili waweze kutambua na kufahamu umuhimu wa haki za binadamu na utawala bora. Amefahamisha kuwa tume hiyo ipo kisheria na ina haki ya kupokea malalamiko yoyote kutoka kwa wananchi na kutoa mapendekezo ambayo yanasaidia wananchi kuondokana na ukiukwaji wa haki za binadamu. Hivyo amewasisitiza wananchi kuitumia tume hiyo ili lengo lililokusudiwa liweze kufikiwa.
Elimu hii ili watu waweze kujua tume yao ya haki za binadamu na utawala bora ndio nini, inafanya kazi gani na namna ya kuitumia, kuitumieje, kwa sababu tunajua viongozi wakaanza kujua, maana yake watasaidia kwa wafuasi watu wa chini yao, kuwasaidia kuelewa, na kwa hivyo kazi yetu zitakwenda vizuri na malengo yaliyokusudiwa yatapatikana. Kwa hivyo tuko hapa katika mfululizo wa safari zetu hizi za kutoa elimu. Tulikuwa kwenye Radio Kati tumemaliza, tulikuja kwenye mkutano hapa. Kesho tutakwenda kaskazini, kutakuwa radio ya Tumbatu, radio ya jamii Tumbatu. Tutazungumza na viongozi kama hawa wa mkoa wa kaskazini.
Naye afisa mfawizi Tume ya Haki za Binadamu ndugu Sada Ahmed Masud amesema tume hiyo ina mpango mkakati wa kuwafikia wananchi hususan vijijini kwa kutoa elimu juu ya dhana nzima ya haki za binadamu ili wananchi waweze kuelewa umuhimu wa dhana hiyo na kupata haki zao za kimsingi.
Kwa mujibu nilivyopata elimu yao. Kwa hiyo nenda watakusaidia. Kwa hiyo tunategemea kwamba hawa ambao tumewapa hii elimu watakuwa ni mabalozi wa wengine ili kuweza kuzungumza nao na kuwashauri jinsi ya kutufuata kwenye Tume ya Haki za Binadamu endapo wana malalamiko, wanahisi kwamba haki zao zimevunjwa au misingi ya utawala bora imekiukwa kwao. Kwa hiyo sisi tupo tayari, tupo wazi wakati wowote, muda wa kazi, tupo katika ofisi yetu, tunawakaribisha. Lakini pia tunaenda kutoa elimu katika redio jamii, pia nao tunategemea wananchi ambao wamesikia hiyo elimu tuliyotoa katika redio jamii ya kati, kwamba pia na wao watakuwa mabalozi wa wenzao katika kuwapa hii elimu ambayo wameipata.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamefurahishwa na elimu hiyo waliopatiwa na kuhakikishia tume hiyo kwamba watakuwa mabalozi wazuri kwa wafanyakazi wenzao na kuifikisha elimu hiyo kwa jamii ili kuondokana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika jamii.
Elimu hii itatusaidia sana katika ufanyaji wetu wa kazi, katika kuzitekeleza haki za binadamu. Kwanza tulizijua haki hizo na tutakuwa mstari wa mbele kwa maafisa wetu waliobakia kuzitekeleza haki hizo za binadamu. Kwa hivyo tumefarajika sana kupata elimu ile.
Kama mimi afisa ustawi wa jamii nitaitumia vizuri katika kuelimisha jamii vipi waitumie hicho chombo cha haki za binadamu katika mkoa wetu, pia kupita maskulini katika jamii, shehia, kuwafahamisha kuwa umuhimu wa kutumia chombo chetu cha haki za binadamu.
Pendekezo ambalo lilitolewa, wananchi wa chini wale ni watu ambao tunasema ni kwa hatua moja au nyingine ni watu ambao tunawalenga zaidi. Utakapoanza chini kabisa, manake tunaanza na ule haki za binadamu. Haki za binadamu hatuzungumzii kwa upande wa kuvunjwa, basi tunazungumzia na upande uliovunjwa pia.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamefurahishwa na elimu hiyo waliopatiwa na kuhakikishia tume hiyo kwamba watakuwa mabalozi wazuri kwa wafanyakazi wenzao na kuifikisha elimu hiyo kwa jamii ili kuondokana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika jamii. Licha ya utoaji wa elimu, pia tume hiyo imeshatembelea maeneo mbalimbali ikiwemo magereza, mashuleni na taasisi za kiserikali na binafsi, sambamba na kufanya tafiti katika nyanja tofauti zenye mnasaba na haki za binadamu ili iweze kutimiza malengo yao ya kuwa na jamii yenye uelewa mpana ya masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Naima Zuberi, ZBC Habari.